Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Dalili 10 zitakazokuonyesha kuna mtu unamvutia ukiwa sehemu. Ni mara nyingi imekuwa ikitokea watu wengi sana wamekuwa wakivutia watu wengine, lakini bila wao kufahamu. Na mbaya zaidi, yawezekana yule mtu unayempenda zaidi ndio mtu anayevutiwa na wewe, lakini wewe mwenyewe hujui. Lakini endapo ungekuwa unafahamu ni dalili zipi ambazo watu wengi huzifanya pale ambapo huvutiwa na wewe, ingekuwa hata rahisi kwa upande wako kuweza kupata nafasi hiyo kwa mtu ambaye utakuwa unamvutia kwa wakati huo. Dalili hizo ni kama ifuatavyo. Moja, unagongana macho pale ambapo unakuwa ukitazama. Kama ujuavyo, mtu anayevutiwa na wewe ni mara nyingi anapenda wewe anakutazama. Sasa kutokana kila wakati anakuwa anatupa macho kwako, ni rahisi sana macho yenu kugongana. Hata ukijisaulisha baada ya muda fulani, utakavyotupa tena macho, usishangae bado anakutazama, bado anakushangaa. Hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba mtu huyo anavutiwa na wewe. Dalili ya pili, ukianzisha kitu chochote hasa katika mazungumzo, ni lazima mtu huyo atakuunga mkono. Kutokana na kuna mvutia, anakuwa hana muda wa kujaji mabaya yako. Endapo utakuwa ukiongea, atakuwa angalii unaongea nini, ila anaangalia vile unavyoongea, vile una pose, vile unasimulia na kutulia, vile unavyotabasamu na kuangalia watu wengine. Hicho ndicho atakachokuwa anakizingatia yeye, hivyo kumsababishia kuendelea kuvutwa nawe. Sababu ya tatu, endapo utakuwa ukiongea, mtu anayevutiwa na wewe yeye anakuwa anacheka tu, hata kama unachokuwa unakiongea kwa wakati huo, yawezekana hata akichekeshi, anakuwa anafurahi kutokana na tamani uendelee kuongea. Swala la kujiuliza ni kwamba anafurahi na nini sasa? Kumbe uwepo wako wewe, vile unavyoongea, yeye kwake ni furaha tosha. Nne, mtu anayevutiwa na mtu fulani mara nyingi hupenda kuiga vitu vingi kutoka kwa mtu anayevutiwa. Kuna wakati anaweza kafanya waziwazi hata mbele yako, wakati mwingine anaweza kafanya hata kwa kificho. Ikiwa mtakuwa mnaishi jirani, hata acha kuiga hata vitu vidogo vidogo, staili za maisha na masuala mengineyo kama hayo. Dalili ya tano ni kuwa sambamba na wewe katika mitandao ya kijamii. Kila wakati anakuwa ni mtu wa kulike, anakuwa ni mtu wa kucomment, kushare posti zako, haijalishi utakuwa ukiposti muda gani. Na hata ukifuatilia komenti zake ni komenti fulani hivi ambazo kuna wakati zimekaa kiromantiki zaidi. Dalili ya sita, endapo utakuwa ukiongea naye haachi kuanzisha shughuli nyingine. Pale ambapo mazungumzo yanaendelea, utakuta mtu wa design hiyo anaminya vidole, anakuwa kama vile anakata kucha kwa mdomo, mwingine anachezea nywele kwa kugonga-gonga mawe chini na vituko vidogo vidogo kama hivyo. Endapo utakuwa makini, mtu wa namna hiyo utamgundua, kwa sababu hata kama akiamua kuwa sambamba na wewe kimazungumzo, lazima kuna namna ya pili akawa anafanya jambo jingine. Saba, hupenda kuishi maisha yako. Anaweza akaiga mavazi, akaiga vinywaji unavyopendelea na ushawishi mwingine ambao anaona upande wako umekaa poa zaidi. Na ndio maana watu wengi maarufu kipindi kama hiki hutumiwa katika matangazo mbalimbali kutokana na ushawishi wao ambao wanao. Makampuni mengi yanaamini wale watu wanaomkubali mtu huyo hawataacha kufanya vile vitu ambavyo mtu huyo anapenda, hasa vinywaji, vipodozi pamoja na mavazi kiujumla. Nane, hutamani kuwa nawe karibu zaidi, hata kama wewe ni star sana, levo zenu za maisha mmepishana. Mtu anayekukubali anatamani hata siku moja awe jirani na wewe, hata kwa kukushika mkono. Na ndio maana watu ambao ni masuperstar sana, siku ikitokea kakutana live na mtu anayemkubali sana, mtu huyo hataacha kujitahidi kuwa karibu, ikiwezekana hata kwa kumlukia kwa ile furaha ambao anayo wakati wote.
Hii tumejionea hata katika viwanja vya mpira. Shabiki anayemkubali mchezaji fulani akipata njia hiyo haachi kufanya vurugu uwanjani. 9, hupenda kukufahamu zaidi. Mtu anayekukubali hata subiri uweze kumwambia we ni nani, unafanya nini, vitu unavyopenda, ndugu pamoja na marafiki zako. Kikubwa ambacho atafanya ni kuweza kukutafuta kwa watu wanaokufahamu zaidi mitandaoni na sehemu zinginezo, ili mradi habari zako azifahamu vizuri na aweze kukuelezea pale inapobidi kuelezewa. 10, hutamani kukushikashika zaidi ya mara moja. Mtu anayevutiwa na wewe ukiwa makini naye sana, hata pale mnapokuwa mnakutana, ukaribu anaokuwa anauleta hutamani sana aje akushike, aje akukamate zaidi ya mara moja. Ukiwa makini naye utagundua hili. 11, dalili nyingine, mtu anayekubali huwa na wivu mkali sana. Hata kama wewe tayari ni mke au mume wa mtu, hata acha kukuonea wivu kwa ule mtu ambaye yuko jirani na wewe. Yawezekana tayari una mpenzi muda mrefu na yeye amekufahamu siku chache kama hizo, lakini bado hataonyesha furaha ya yule mtu uliye naye. Hata marafiki zako unaowapenda zaidi kuwa nao jirani, hata wale wa jinsia moja, kipindi ambacho anakuwa hajapata nafasi ya kuwa karibu na wewe, hata acha kuona wivu kwa wale watu ambao wamejiweka jirani na wewe. Kiujumla, mtu anayekukubali huwa na furaha sana anapokuona, huwa na furaha sana mnapoongea, na huwa hapendi muweze kuachana hata muda mnaoonana. Katika dunia ya leo, kukubalika ni jambo gumu wakati fulani. Ikitokea kuna watu wamekukubali na umewatambua, ni vyema ukafahamu thamani ya kukubalika pasipo kuonyesha dharau na mambo mengine ya ajabu ya kujidai. Bora uwape heshima yao kwa namna moja au nyingine, kwa sababu sio watu wote wanaopata nafasi ya kuweza kukubalika. Asante sana kwa kunisikiliza. Una lipi la kuchangia? Ningependa utoe ujumbe kwa kukomenti chochote katika video hii.